Kwanza mstari wa 17 hadi mstari wa 21. Neno linaloambatana na kichwa chetu cha wiki nzima, kila jaribu lina mlango wa kutokea. Danieli 1:17 hadi 21. Kwa msaada wa Bwana nitawatangulia. Basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Hata mwisho wa siku zile alizoziagiza mfalme za kuwaingiza, mkuu wa matowashi akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadreza. Naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana na waliokuwa kama Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme. Na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Tena Danieli huyo akadumu huko hata mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi. Amina. Tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru kwa kuwa ni mwema. Umetupa tena amani na kibali cha kuja mbele zako tena siku hii ya leo. Tunanyenyekea mbele zako tukikushukuru kwa ajili ya neno hili la uzima ambalo umeliandaa kwa ajili yetu, zaidi kututia moyo katika majaribu mbalimbali tunayopitia. Tunanyenyekea mbele zako tukiomba neno hili likaingie ndani mwetu na lifanyike kuwa ni taa na mwanga wa maisha yetu. Siku zote tukutukuze wewe na tukushukuru kwa kuwa wewe ndiye mlango wetu na maisha yetu tunakutegemea wewe. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Haleluya. Amen. Tunaongozwa na neno letu hili Danieli 1:17 hadi 21, na tunatembea na neno letu kuanzia la wiki hii ya Jumapili mpaka Jumamosi la Jumamosi ijayo, kwamba katika Yesu kila jaribu lina mlango wa kutokea. Na hapa tumesoma maneno mazuri ya vijana hawa wa Yesu ambao walipenya katika majaribu mbalimbali. Lakini ili tuelewe vizuri somo hili, labda turejee nyuma kidogo. Ukisoma huko mwanzo kidogo, kulikuwa na mfalme aliye wa Yuda ambaye alikuwa anaitwa Nebukadreza, ambaye aliagiza vijana mbalimbali wa Israeli wenye sifa alizozihitaji waje asemezane nao kuona kama wana sifa za kusimama mbele ya jumba la mfalme. Na aliweka sifa mbalimbali. Kati ya sifa hizo aliwataka vijana wa uzao wa kifalme, wakiungwana, vijana wazuri wa uso, wenye hekima, werevu na wenye maarifa na elimu, watakaweza kusimama mbele zake, mbele za jumba la mfalme. Ni sawasawa na kusema labda vijana wanaitwa Ikulu, unataka vijana wa kufanya kazi au kusimama Ikulu pale kutumika, unaweka vigezo na sifa. Kwa hiyo hawa vijana nao walitakiwa ili waweze kusimama mbele ya jumba la mfalme. Lakini akataka hawa vijana pia wafundishwe lugha ya Wakaldayo. Lakini akaweka na masharti kwamba kabla hawajaenda kusimama naye, watunzwe, walishwe chakula vizuri, wanyweshwe na divai kwa kipindi cha miaka 3, wanone, wapendeze, ili wakisimama mbele yake basi aweze kuwatambua vizuri kwa uzuri wao na hekima zao. Sasa kati ya hao vijana ambao walifika katika jumba, walipewa nafasi hiyo, ambapo yule mfalme aliweka bajeti kabisa ya kuwalisha na kuwanywesha, basi walikuwepo vijana hao ambao tumewasoma kwenye Biblia. Na huko pia walibadilishwa mpaka majina yao. Danieli alibadilishwa kuwa Belteshaza, Hanania akawa Shadrach, Mishaeli akawa Meshach, na Azaria ukisoma huko mbele ndio anakuja kuitwa Abednego. Ukiangalia kwa ufupi ni wale Shadrach, Meshach na Abednego ambao tumewazoea sana, lakini na Danieli. Sasa hawa vijana wanne ambao tumewasoma kwenye Biblia, hawa walikuwa ni vijana, tunaweza kusema vijana watakatifu, vijana wa Yesu, ambao wao waliona kwa imani yao Kwamba kwenda kula na kunywa chakula na vinywaji vya mfalme ni kujitia unajisi. Kwa hiyo hawakupenda kula chakula na vinywaji vya mfalme. Kwa hiyo wao walimwomba msimamizi yule aliyesema aliwapa nafasi alipewa nafasi ya kuwatunza kwamba walishwe mtama na maji katika kipindi chote kile. Imani ya ajabu. Wamekataa vyakula vinono vizuri, divai na vinginevyo. Wao wakaamua kwa kwamba walishwe mtama na maji kwa kipindi chote hicho. Hata yule msimamizi akaona ni vigumu, mpaka wakamwambia basi utujaribu japo kwa siku 10 uone tofauti tutakayokuwa nayo. Baada ya siku 10 wakaonekana kuwa tofauti na wakaendelea na zoezi hilo. Kwa yule msimamizi akaendelea kuwalisha mtama kwa maji. Na ndipo hapo tunaona kwamba wakamwona huyo mkuu wa matowashi wa ule msimamizi akawapa mtama na maji, na walipojaribiwa kwa zile siku 10 wakaonekana wamenenepa na nyuso zao zilikuwa nzuri. Na pia wanasema katika hekima na ufahamu pia walionekana kuwa bora mara 10 kuliko wale waganga na wachawi waliokuwa kwenye ufalme ule. Na ndipo hapo tunaingia kwenye mstari wa 17 ambao tumeusoma, ambao wanasema tumeanza kupata taarifa zao, ambapo katika mstari wa 17 tunaona kwamba inadhihirisha kwamba Mungu aliwapa hekima, maarifa na ujuzi hawa vijana. Mstari wa 17 unasema, basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika hekima, elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Lakini ukienda mstari wa 18 inasema, hata mwisho wa siku zile alizoagiza mfalme na kuwaingiza walipoingia kwenye jumba la mfalme, mkuu wa matowashi yule ambaye alikuwa ni msimamizi wao akawaingiza mbele ya Nebukadneza, naye mfalme akazungumza nao. Na alipokuwa akizungumza nao, mstari wa 19 anasema, na miongoni mwao wote hawakuonekana na waliokuwa kama Danieli, Hanania, Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo akasimama mbele ya mfalme. Kwa hiyo mfalme akaona kwamba hawa ni bora zaidi kuliko wale wengine wote. Sasa katika neno hili tuna kitu cha kujifunza. Tunajifunza nini katika neno hili? Tunawaona vijana hawa wa Yesu waliokataa kula vitu vizuri, wakasimama kwa imani, wakasema sisi tutakula mtama na maji kwa muda wote ule. Sisi tunajifunza nini mpaka ushindi wa hawa vijana? Ina maana kwa njia moja au nyingine walikuwa kwenye jaribu wanaotaka kulipita, lakini wakaamua kusimama kwa imani. Jambo la kwanza tunaona kwamba katika maisha zipo falme mbili. Kuna ufalme wa giza, lakini tuna ufalme wa Mungu. Wapo wengine ambao waliamua kusimama katika ufalme ule wa giza, lakini hawa vijana wa Yesu wakawa na msimamo tofauti wa imani, na wakaona kwenda kushiriki chakula na vinywaji vya kifalme kwa wakati ule ni kujitia unajisi. Wakasimama kwa kula mtama na maji na kwa kuomba ili waweze kufanikiwa katika malengo yao. Sasa na sisi katika dunia hii, katika maisha ya sasa, inabidi tutambue kwamba hata na sisi katika maisha yetu lazima tujue kwamba kuna falme zinazoshindana. Na neno la Mungu linatuambia chagueni hivi leo mtakayemtumikia katika ufalme wa Mungu au ufalme wa giza. Chagueni. Hawa vijana walimchagua Yesu. Swali ni kwamba sisi katika mapito na majaribu yetu tunamchagua nani? Jambo kubwa la kwanza ni kuchagua. Tunaambiwa tumchague Yesu katika maisha yetu. Lakini kuna suala la pili tunalojifunza hapa la kujitia unajisi. Unajisi hapa umeonyesha zaidi chakula, lakini chakula kinaweza kuwasilisha vitu vingi. Tunaweza kuwasilisha chakula kama anasa na tamaa za dunia. Sisi tunachagua nini? Je, chakula na vinywaji hivi vilivyo waliokwepa hawa vijana, sisi tungeweza kuvikwepa? Tungechagua fungu lililo jema. Na katika maisha tunayoishi kwa sasa, je, tunachagua nini? Wenzetu walichagua fungu lililo jema. Lakini hapa tunaona pia kumbe pamoja na yote kuna wakati ambapo chakula pia kinaweza kutumika kwa unajisi, kwani hata waovu wanatumia chakula.
Katika maisha yetu mara nyingi tumekutana na changamoto za namna hii. Watu wengi tunaanguka kwa sababu ya vyakula na tamaa. Tukiona vitu vizuri vitamu, hawa waliambiwa watalishwa, watanyweshwa, watapewa na divai, na sisi pengine tunadanganywa na vitu vya dunia, tunashindwa kumchagua Yesu. Ni wito wetu leo, neno linatutaka tuchague fungu lililo jema kama hawa vijana wa Yesu walivyochagua fungu lililo jema. Lakini kitu cha tatu tunachojifunza hapa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wapendwa. Kitu cha tatu ni nguvu za Mungu zilivyo za ajabu. Chakula cha kifalme inaonekana kilikuwa kizuri sana, hata divai pengine na vingine ambavyo havikutajwa. Wenzetu walichagua mtama kwa maji, mtama na maji. Sasa sijui mtama walikuwa wanakula kitu gani kingine, lakini ni mtama na maji. Sasa pamoja na kula mtama na maji, bado walionekana kunenepa na kupendeza kuliko wengine. Wale waliokula vingine vinono vya kifalme hawakupendeza, lakini ajabu wakajazwa na hekima na maarifa tofauti na wale wengine. Nguvu ya Mungu ni ajabu. Mungu akikusudia, hata kama utakula mtama na maji, bado utapendeza mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama utapita kwenye magumu, bado utapendeza mbele za Mungu. Lakini maarifa pia, swala jingine, maarifa, ujuzi, hekima na kibali vinatoka kwa Mungu wa kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maarifa, hekima, ujuzi, kibali vinatoka kwa Mungu mwenyewe. Yamkini hata sisi tunapopita kwenye mambo magumu tunasahau kwamba Mungu ndiye kila kitu. Huwa tunaimba wimbo tunasema kumtegemea Mwokozi. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini neno lake ina raha moyo. Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi yake kweli. Tunamtegemea nani katika mapito yetu? Tunamtegemea nani katika maisha yetu magumu? Tunamtegemea nani katika uchumi wetu? Tunamtegemea nani katika malezi ya watoto nyumbani na wakiwa shuleni? Tunamtegemea nani katika kupata ajira? Tumeona hawa wenzetu walipata ajira kwa kuomba na kufunga na kusali, kwa kula mtama na maji. Tunamtegemea nani katika kazi zetu? Tunamtegemea nani katika biashara? Maarifa, ujuzi, hekima na kibali vinatoka kwa Mungu mwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo hawa vijana walimtegemea Mungu, na tumeona katika mstari wa 19 Mungu alidhihirisha ukuu wake kwao dhidi ya wale waganga na wachawi na wengineo. Upande wa pili, zile vita ambazo zilikuwa tayari kukabiliana nao, Mungu alidhihirisha ukuu wake, na hawa vijana wakapendeza mbele za mfalme na wakapata ile nafasi. Tunalo kitu cha kujifunza sisi pia katika hilo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumtegemea Mungu ambaye ni Mwokozi ni chanzo cha mambo yote. Hata kama tunapita katika majaribu na changamoto nyingi mbalimbali, tujue kwamba Bwana atafanya njia na kusimama na sisi tutaweza kusimama katika jumba la mfalme ambaye ni Bwana Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nasi katika maisha yetu na katika kipindi hiki cha Kwaresma tunatakiwa kumwomba Mungu atupe nasi kibali katika maisha yetu na katika majaribu tunayopita, ili tupate mlango na njia ya kutokea. Neno letu linatutaka tujue kwamba katika majaribu yetu na kila changamoto tunazopitia bado upo mlango wa kutokea. Tung'ang'ane na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tung'ang'ane na Yesu, tulishike neno lake, tuache tamaa za dunia, tusimame katika kweli, na hata katika kipindi hiki cha Kwaresma tukitumie kumwomba Mungu katika majaribu tunayopita, Ili tuweze kuyashinda na zaidi ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru Mungu. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, tunakushukuru kwa neno hili la uzima. Umetufundisha kusimama katika neno lako. Umetufundisha kujifunza kusimama na kuomba na kukesha. Umetufundisha kuacha tamaa za dunia. Umetufundisha sawa na vijana hawa kung'ang'ana, hata kama tunakula vilivyo vigumu, hata kama tunapita kwenye magumu, lakini tujue wewe upo unayetuwezesha mambo yote. Ndivyo tunakuja kwako kwa moyo wa shukrani kwa ajili ya neno hili la uzima. Tunapoendelea kukuomba, kumbuka mateso ya mwana wako mpendwa Yesu Kristo. Tunakusihi Bwana Mungu wetu, ukakumbuke maombi yetu, ili nasi uweze kutusaidia, uweze kutukomboa sawa sawa na vijana hawa ulivyoonyesha njia ya kusimama na kuomba na kunyenyekea mbele zako kwa kula mtama na maji, nasi tujue kwamba katika wewe yote yanawezekana, ili nasi kwa neema yako iliyo kuu tuupate ushindi katika maisha yetu. Bwana, tunazidi kujikabidhi mikononi mwako, kila mmoja kwa jaribu na kwa mahitaji yake, ukadhihirishe ukuu wako, nasi tuendelee kutukuza kwa kuwa wewe ni mwema na ni kimbilio letu. Katika jina lako Yesu Kristo tunanyenyekea tukikushukuru. Amen. Kumtegemea Mwokozi wangu kabisa.
Kuamini damu yake nimeoshwa kae. Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu amani, ahadi zake kweli. Amina. Tunashukuru kwa ajili ya neno na ujumbe wa Mungu. Asante sana mtumishi, Mungu akubariki sana kwa ajili ya kutukumbusha ili tuweze kudumu katika neno lake. Amen.